Hi guys, hope mnaendelea poa. Hope your families are doing well. It is coming to my attention that sijapata information yoyote and I'm still worried. Hata saizi, as you can see, it's 2:30. I'm waiting for this video yenye naona iko, sijui ni nani ndiye ana upload, I don't know, sijui. Hii video yenye inaingia in the next 30 minutes yenye sijui ni nani ana upload, sijui yenye sijui Kibe, I don't know. Unaona hapo, naona Kibe, si hapa ni kwa gari, ako kwa windscreen. Hata mi niko sijui nani ana upload, sijapata any information until now, but I'm hoping for the best. Najikaza, vitu napitia ni mingi sana. I have a lot of things to handle na still I'm not okay. I'm not okay. Both internal and external. Niko na vitu mingi sana. So about Jay, for real, I don't know. Hata naweza piga simu sahii msikie. Inaingia sometimes, inaingia inakatika. So I guess afande ameniambia wamalize kwanza kufanya nini yao, wamalize kwanza kufanya investigation zao ndio nimwambie, but sijui. So tuone kama sahii kuna mtu atashika. Inaingia, sijui kama kuna mtu atashika, hebu nisikie. Hello,
Ongea, ongea haraka, kuna utarashika kama kuna bwana yako hapo unasema nini?
tafadhali, bwanangu amekukosea nini?
Bwana yako ni mjinga sana. Wewe ulikosa bwana ukaona uko na mtu mwenye ni jobless, mtu hana kazi. Hmm? Ni wanawake mnakosanga nini? Jamani, ni omba omba, anajifanya jitu ruke nini? Hana kazi.
Sasa wewe
Anakuja kunusanusa pasipo pake kwa nini?
yako ndio kazi?
Tangu akuje huko amekusaidia. Umeona vile anahangaika huku? Hmm?
Wewe familia yangu inakuhusiana nini na kazi yenye tunafanya inakuhusia nini?
Ndio kunusanusa, anajifanya yeye ni CID. Yeye ni Red Cross, anajifanya anasaidia machokora huku kuja kuchokozana huku. Hmm? Si ungemtafutia kazi, hii kazi anajifanya jitu ruke huko, yeye ni mtrue sana aje.
Anafanya tu kenye Mungu amemwambia.
Tutammaliza hiyo kelele ako nayo, hata nguo yenyewe, hata kiatu atajinunulia.
Okay. Okay, hebu cool down. Mnaweza tu, okay, mrelease tu basi penye yako warudi tafadhali wakiwa na Kibe.
Masikini yeye. Hakuna, hawezi rudi hivi urahisi.
Okay, uko na yeye na
Yanga hii mseme kwa kushuka ndio ngoma. Alijileta yeye mwenyewe. Tulimwandikia barua akuje huku. Turukenge yeye. Wewe ulikosa bwana, ukaona uko na hii kiatu hii, hii kiatu hii omba omba. Anakukulisha aje kwanza huyu mtu huyu?
alikuwa anajaribu kusaidia tafadhali.
Anasaidia nini? Yeye ni Yesu Kristo anasaidia. Anabeba misalaba ya watu wenye hata mashi. Kwanza ni kama anaona ameanza ushoga huyu jamaa. Huyu jamaa wako huyu. Huyu mwenye anasaidia, anasaidia nini takataka? Wewe unafaa uanze kutafuta bwana sasa. Huyu bwana sasa una huyu una bwana. Bwana hana kazi.
Okay, tunaweza ongea ni nini unataka?
Hakuna kuongea. Mngeongea kabla atoke kuja kuomba omba huko akijifanya ati anataka kusaidiwa. Hata anachangiwa pesa, hata pesa yenyewe hata hizo hao watu wanatutusi wakituita mashetani hapo, wakicomment ujinga hapo YouTube. Hata wanatuita mashetani, hakuna hata pesa wanaweza changa. Wanamchangia hata 30,000. Wanakuja kushindana na sisi. Ni maskini mwozanga nini matajiri? Wewe bwana wako ni maskini, hana kazi. Hii nataka ikuwe funzo, hii itakuwa funzo kwa watu wanajifanya watu wa Red Cross hapa.
Okay, we ni
Unajifanya Yesu Kristo. Sasa huyu bwana wako wewe ndo mchungaji, wewe ndo chair lady sasa.
hakuwa na ubaya, alikuwa tu anajaribu kusaidia. Tafadhali naomba tu muachilie, waachilie wote.
Na mbona anajifanya mtu mzuri?
Uko na wangapi?
Hakuna tumwachilie watu. Wewe kwanza usianze wewe kwanza ndio hii simu wewe umekuwa ukipiga naishika.
Hujakuwa ukishika. Ningependa tu tuongee.
Na kwa nini unataka kunani command sasa unataka kunicommand?
Sikucommand, sisi ni watu wazima, tuongee tujue nini.
Hakuna mambo na watu wazima. Watu wazima angeenda kupeleka utu uzima huko.
Ona, okay, ako na watoto na pia hao watoto pia wanamuhitaji.
Hawa watu wanawakulishanga ni hiyo kazi ya kuzurura huko na makamera. Hiyo Kuzururu kuna makamera akijifanya huku. Hata nguo hana, watoto kwanza ananunulia watoto nguo. Mimi hiyo sitaki kujua.
Tuko sawa?
Ni yeye alijileta huku. Hatukumuita. Wewe akitoka kwa nyumba alikwambia mahali anaenda. Ni hiyo jua yake hiyo.
Ona, basi uko na wao wangapi? Wako salama saa hii? Juu nimeona nani ndiye ana upload videos?
Ha?
Nani anaweka video?
Wewe usitaki kujua hata huyo mkameraman nimemweka mahali kwanza anafanya venye mimi nataka. Sio venye yeye alikuwa anataka. Sasa mimi ndo nimetake opportunity.
Kwa nini unafanya hivyo Aki?
Ndio alini cross.
Tafadhali.
Yeye alini cross. Wewe ungetafutia bwana hapo kazi, achi hii ujinga kwa na. Hii ni ujinga.
Sawa, si waachilie basi wakuje niwatafutie kazi.
Ndio naona anakaa akisumbua sumbua watu kila mahali akiingia na kuanga ni shida.
Basi waachilie.
Yeye anajifanyanga mzuri sana kwa nini? Hakuna tumwachilie hivi hivi.
Mwachilie akuje nimtafutie kazi. Si umesema unataka nimtafutie kazi tafadhali.
Ungemtafutia kazi kitambo kabla akuje huku kututafuta. Na huyu mjinga anajiita Kibe.
Sikuwa najua, sasa nimejua.
Huyo Kibe alimdua Kibe alitoa naye wapi? Alikuwa anataka akuje adili na nyinyi. Wewe unajua venye anko yake ametumia pesa nyingi sana.
Wako salama kwanza?
Huko hawakuli. Huko watakaa njaa, watasafa huku. Ilikuwa funzo.
Tafadhali.
Next time akitoka kwa hiyo nyumba hapo na hiyo ujinga na mnasikia watu wamejifanya tu huko hamwezi tupata bana.
Tafadhali ndio tusipeleke hii mambo kwa
Sino wale wasee. Eh? Nasikia tu OT, mimi kama OT bana. Hata ungekuja nikuoa, ningekumari, ningekuweka fiti. Wewe unafuraha na chokora huyo hana kazi, huyo mtu burukenge ya mtu. Anajiita director. Hivyo ndio wanga na kudirect kwanza. Wewe unakaa na kumpavu foolish ya mtu.
si basi
Mwanaume hana kazi kwanza alisoma huyo jamaa. Ama mwanaume mdirect hivyo akakuwa director.
ona, tafadhali tu. Wako salama.
Oh, sitaki kujua.
Aki nielezee tu nijue tunaweza
Wewe utawasaidia. Wewe mahali huko utawasaidia. Wewe mahali huko utawasaidia ujue kama wako salama.
nitawasaidia tafadhali. Niambie tu hata tunaweza kuja tupatane tuongee kama niambie tu location yenye uko.
Mkuje nini? Hakuna. Acha ujinga kwanza wewe. Wewe unajifanya mzuri na wakati alitoka hapo alikwambia mahali anaenda.
Nilikuwa na
Hakuna mambo na location. Hata mkitaka tumeni mnataka kutuma. Hamtatupata, tutakuwa tunawangojea.
mimi nimekuomba tafadhali, nakuomba.
Leta ujinga hapa. Na wewe mwingine hapa anajifanya hapo chini na nini hapa. Si hatutakangi ujinga.
Mumefanyia nini Kibe?
Kibe ni kumbavu sana. Huyu jamaa anza hata si ni huyu mtu mlimtoa wapi huyu mtu huyu chokora huyu? Mtu mwenyewe ako na sura mbaya amefanya bwana wako amekuwa masikini masikini. Shida inakuanga ni nini? Masikini kuna masikini nyingine. Mtu mwenyewe hata sura hana, mnataka huyo jamaa hata mrembeshe aje hizi meremeta. Hata bwana wako ajifanya anaomba omba huko, hiyo kuomba omba yake uchokora hizi saidia uchokora mwenzake. Chokora inasaidia chokora mwenzake aje kwanza.
Aki tafadhali tu nakuomba.
Mtu alikuwa anataka tumrudishe huku. Anko yake anasumbuana sana. Alafu mwingine anakuja kujifanya yeye ndo anajua kusaidia sana huku. Sasa bwana wako ingekuwa ulimtafutia kazi, hii kazi sio kazi.
Si umwachilie basi akuje nimtafutie yake.
Madam. Hakuna hiyo sahau.
Akikuja nitamtafutia.
Unamtafuta ungemtafutia kitambo.
Sikuwa najua sasa, si wewe unaona umeniambia Aki please.
Ungeacha zure zururu huku na huyu chokora mwenzake huyu. Wana vile wanahangaika huku juu ujinga yao.
Basi
Pawe cameraman wewe mwe cameraman wenu huyu amekonda huku atakwandea huku.
kwa nini basi mnatusi watu wanampigia simu? Kwa nini mnawatusi?
Unataka hiyo pesa, unataka pesa ya kwanza watu wangu wa mkono wa kule kule, hiyo pesa ya umaskini, pesa hakuna. Hao mafano wako wana pesa hakuna. Wewe unaniambia kwanza, unaniambia ni ati wana hiyo ni pesa mnatuma hapo.
Si wanasema unawatusi.
Hiyo ni pesa watu wanatuma hapo.
Kwa nini unawatusi basi? Na wanataka tu kujua venye J yako na Kibe na Shosho.
Wanatuita mashetani kwa nini?
Kwa nini basi si ni nyinyi mnawatusi?
Kwanza hiyo Kibe ndio shetani huyo.
Wanawapigia simu mnachukua simu mnawatusi.
Kwa hiyo tunawabembeleza. Tunawabembeleza, tuwabembeleze ya kazi gani?
Okay, hebu tuongee ni unataka aje? Kindly. Tujue tu, uniambie tu nini unataka ndio ifanye tu uachilie warudi huku na amani.
Hakuna. Wewe kwanza wewe acha mambo yako.
Tuongee kama watu wazima. Niambie nini unataka. Naweza tafuta nikupatie.
Acha upuzi wewe. Watafuta nini? Kama umeshindwa kupea mtu kazi, wewe utatafuta nini utupatie?
Ni
Kama mafano wake hata wameshindwa kumchangia pesa hakuna. Watu hawezi saidia. Ungekuwa mafano wanampenda wangemsaidia wampe mpaka kazi. Hao mafano mbona hawajampea kazi?
okay.
Alafu wanatuita mashetani. Wani hiyo ndio pesa ni hao mafano wake tunawatusi juu wanatuma tu pesa hakuna.
Pesa tu umaskini.
Okay, wewe ulikuwa unataka aje?
Ungekuwa ulituma pesa ingekuwa jamaa alisaidika.
Ni pesa unataka ama ni nini unataka? Nini kabisa haswa unataka?
Hata mjenge gari mwewe tuliharibu hiyo gari, tutachoma hiyo gari sasa. Ndio ujinga yake ishe.
Aki ona.
Hii ujinga yake ya kuzurura zurura huku.
Isifikie hapo.
Tutachoma hiyo gari, tulivunja mpaka kioo. Tutaichoma. Hiyo mkokoteni hiyo anazunguka nayo huku. Angeipeleka huko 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 ikafanya kazi huko. Sio ama hiyo kazi, hiyo gari ni yake ama ni ya nani hiyo gari? Gari mzee hivyo. Huko hukujangi gari kama hizi matakataka hizi. Gari kama amekodisha ama amepewa.
Mnaweza basi chukua hiyo gari alafu uachilie basi wakuje na amani tafadhali.
Hakuna.
Ni nini basi unataka?
Vile alijiingiza miguu yake huku atapenda.
Bonda basi unawakeep hostage. Sasa
Yeye huyo Kibe huyo. Huyo Kibe huyo unajua jamaa yetu Kibe ajita Kibe hapo kwa simu.
na shosho yake ako wapi?
Sister yake.
Shosho yake mwenye alikuwa na yeye. Amekata. Hapo nipige tena.
Wewe nini unapiga piga simu ni kama ni emergency? Uko na emergency ama ni nini tena?
Aki ni emergency, waachilie tu.
Wacha jana ukritimba sawa? Bwana yako hatukumuita huku.
Shosho yake ako wapi? Shosho ya Kibe.
Wachana mambo ya shosho yake tumemweka. Wewe acha kuuliza maswali nyingi sana. Unauliza maswali kupita excess. Ni kama ni wewe usinikasirishe kwanza. Nimekwambia hata ungekuja kwangu nikuoe ama nikukujie huko. Unajua pesa naweza kukujia. Usione ati mimi ni mtu bana, mimi hamwezi elewa njia zangu. Hata wenye nasikia mnajaribu kututrack track huko jinga. Hiyo matraka zenu za ujinga hamtatufikia. Watu wanaweza kukukujia. Na nikufanyia majambos, naweza kufanyia majambos.
Imagine
Unasikia?
mshahara wa dhambi ni mauti.
Wacha mambo ya mauti, mauti ni hao watakufia huku. Mauti ni bwana yako huyo atakufia huku na mauti. Mwache kuniuliza, mwache kupiga piga masimu hapa.
Lakini situelewane tu.
Kwanza naenda kuhangaisha sasa. Hiyo ujinga yako unapiga piga masimu hapa ukijifanya juu nini?
Hapana, pole, ona. Ona.
Naenda kuhangaisha sasa.
Pole, pole.
Naenda kuhangaisha.
Pole. We. Mimi ndo nasikia tu, eish. Hii maisha kwani mimi ndo niliumbiwa shida ama mimi ndo natumika kama example. Nasema line busy. Ai. Mimi sasa hata sasa sijui nianzie wapi. Ameniflash, hebu nisikie anasema nini juu kuna time alikuwa amenipigia, sijui ni credit yake ilikatika ama ni yangu. Ama ilikuwa nini? Acha nisikie anasemaje. Hello.
Hello.
Hello, Miriam, ulikuwa umenipigia, sijui ni credit yako ilikatika ama
Yeah, ni credit ilikatika.
ni nini? Hebu tulia.
Mm.
Relax.
Nimechoka.
Umechoka?
Yeah.
Kwa nini unachoka saa hii yake? Miriam, si ujikaze, uko wapi?
Hata sijui mahali niko.
Juu ya je Maluku uko wapi? Wewe sasa hivi venye tunaongea hivi unaongelelea wapi?
Niko tu mahali nimeketi.
Uko na nani?
Niko peke yangu.
Sasa umeketi wapi sahii Miriam?
Mi niko tu mahali niko tu, mkinipata hapo nimekufa, niko tu, nimeketi tu,
Ah, ah, usiseme hivyo. Uko wapi? Hebu niambie penye uko nione kama naweza fika kindly.
niko mahali tu, sijui kutuma location, sijui niko wapi, niko nilitoka tu, niko.
Ah, ah, Miriam, hebu tulia, acha kulia kwanza. Tulia. Hebu breathe in. Breathe in then breathe out. Tulie, tulia kwanza.
We,
Penye uko ni crowded place ama uko peke yako, ni isolated place?
nimekaa tu mahali kwa sijui, niko tu, niko nimechoka, niko nimechoka.
Unaweza nitumia location nikuje Miriam? Unaweza nitumia location nikuje?
Niacheni tu nikae mahali niko. Imagine unaenda unapea mtu pesa akufungulie nyumba, hajafungua.
Ah, ah. Okay, tulia. Naweza
Nimechoka, nimechoka. Unaenda unapeana nusu. Sasa wacheni tu nikufie mahali niko. Mi nilikuwa nakupigia tu simu, ujue nilikupigia simu mahali niko. Wacheni nikufie tu huko, mtanichase nipate huko.
Hapana Miriam, ijafikia hapo, ijafikia hapo. Mimi nataka tu nitumie location. Kama una bundles niambie, ni buy bundles nikutumie unitumie location tafadhali.
Mi nataka tu wacheni tu nikae huko. Sasa maisha unajaribu hii inashindikana, unajaribu ile ingine inashindikana. Wacheni tu nikae mahali niko, nitakuwa sawa.
Hapana Miriam, let me come. Hebu mimi nataka nikutumie nini nikuje. Najua pia mimi niko na vitu mingi, but at least ukiwa na chance ya kusikiza mtu ni vizuri. Usifai kunyamaza hivyo.
Mi Bella, I'm dying, I'm dying, I'm just giving up, I'm dying for real.
No, au no. Usi give up. Maybe this is the time yenye unafaa ujikaze and maybe ndio ita take a life changing season.
Mi naiona, mimi naiona, I'm dying for real. Mi naiona every day, naiona siku zinakaribia.
Hapana, Miriam hujafika mwisho. Unajua kuna watu wako na shida huku nje Miriam mingi. Miriam, usi give up. Don't give up. It's still early to give up. Uko wapi? Mimi nataka nikutumie basi bundles, nitumie location. Ni location tu na usitoke hapo.
Sawa basi, nitumie bado nione, sijui niko sitaki hata kukaribia watu, nimechosha watu,
Ah ah. Ah ah. Hapana na okay.
nimekuchosha no, nini na nini, nimekuchosha, niacheni kwanza nikae huko, nitakuwa sawa.
Sasa ukisema umetuchosha ndio ukufe alafu blame ibaki ati oh, mimi sikusaidia and I'm trying my best Miriam, unanihepa. Kwa nini unanihepa?
Sasa kama nyinyi hizo mashida mko nazo, naangalia director pia Ali ameshikwa. Sasa mimi nataka kukaa huko.
Najua mashida ziko mingi. Acha zikuje mingi. Maybe you never know. Ndio Mungu hapo anataka kuonyesha how strong I am. Hebu tulia unitumie location. Nikata tu hivi simu na kuwekea bundles hata kama ni ya 20 bob. Unitumie tu location na usitoke hapo. Sawa?
Sawa sawa.
Aya. Again, niende nione venye naweza saidia Miriam. You know, I have a lot of things. Niko na vitu mingi. Saa zingine nakaa hivi nahesabu vitu zenye nafaa ni attend. Nasikia tu kulia. But at the same time Mama Jay ameniambia hataki kuona nikilia. Jay ndo huyo. I need to follow up. Mary ndo huyo anafaa onekane na daktari wa mfupa, bado daktari hajakuja, they need an appointment. Bill bado ya Mary inapanda hospitali. Mtoto wa Mary we need to follow up na nini. Bado sijachukua last board wa Mary Dari kutoka kwa housemaid. Bado sasa anafaa afuatiliwe. I'm needed to the investigation ya the hospital incident. Ndo Mama J is here, pia yeye anahitaji kwenda hospitali. My mom ndo huyo pia anahitaji kwenda hospitali. Miriam ndo huyo ameongezeka. These are 9 things, hivi ni vitu 9. Nimehesabu sahii ni vitu 9 zina, ndio hii nyumba ni date 15, leo ni date 18. Date 18 ndio nyumba pia inaniangalia. Watoto wanahitaji food. Yani Sometimes ukiona wale watu wanaendanga rooftop wanajirusha, inakuanga mashida, wanatoroka. It reaches a point nafikiria pia mimi niende tu nijirushe niondoke tu hizi mashida, at least nikirest, because now I'm struggling. When I rest, I rest my case. Again, there is still my salon, lazima eish. Yesterday nimeenda kwa kuangalia venye kuko. Let me see. Nitumie Miriam nini aniambie penye yako. Then we see kama tutaona venye tutamsaidia. Yeah, so I'll keep you updated. Anything that itatokea zenye Agent Alex atakubali niwaeke, nitawaekea, because aliniambia hata phone call nisiwaekee juu ananiambia sensitive informations. So akikubali I tell you what nini. That's why nilipigia Agent Alex tukiwa hapa and the information yenye aliongea nilikata. Ameniambia ningoje zile zenye atakuwa free kuweka nitawaekea, but zenye ananiambia kata I respect to kazi yake. So I'll keep you posted and have a nice time.